Kwamba wewe umesamehewa dhambi. Kuwa na imani kubwa, ujue kwamba hakuna warogi na wachawi wanaweza roga wewe. Kuna watu wana imani kidogo tu kwa Mungu, kuja hapa wakisikia mganga ametoka Zanzibar, sasa ndio sema hey, basi sasa tutafanya namna gani? Huyo ametoka Zanzibar. Nakwambia hata atoke sasa India kwenyewe kwenye kikiti kubwa ya ibilisi mwenyewe, Bwana yu pamoja nasi na yeye ni mkuu kuliko huyo ibilisi. That's our faith, we believe that. Kuwa na imani kubwa, maisha yako itabadilika. Haleluya. Hautabaki hivyo. Shida yenye uko nayo haitabaki hivyo. Kama majenzi saa hizi wanasema tu, siku hizi nani ataoleka? Nani niliona msichana mwingine akisema kwa TikTok akisema, hey, siku hizi sisi ni kuoleka kwa mabwana ya wengine wenye wako. Hiyo ndio imani wao majenzi wako nayo. Ni imani ya upotofu, imani kidogo. Lakini aliye na imani kubwa katika Bwana anasema mimi nitamngoja Bwana, na kuna mwana wa Abrahamu wa Farao. Eh? Wa vijana wa Farao, unajua watoto wa Farao. Lakini kama umeokoka, Bwana atakutenda mema katika yeye. Have big faith in God. Have great faith in God. Na ungoje kwa neno la Bwana. Aminini Mungu kuliko mili yenu. Aminini Mungu kuliko mawazo yenu. And the Lord shall do it. Mimi naamini ufalme wa Mungu tayari niko ndani. Lakini kuna watu hapo wanasema hata mimi sijui kama nimeokoka. Kwani kuokoka inakaa namna gani? Kuuliza wewe ni mtakatifu? Ni mtenda dhambi kila saa. Ni mtenda dhambi kila saa. Eh? Mtumishi Paul, wewe ni mtakatifu? Hakuna mtakatifu hapa. Na hii Biblia hata hapo maandiko kwamba Paulo mtakatifu. Wewe mwenyewe unaitwa Paulo mtakatifu, lakini ukiguza ni mtakatifu ni kwa sababu kuna mavitu vitu bado unafanya hapa. Unajifichanga kwa giza ukifanya kidogo. Can you change in Jesus name? Badilika kuwe mtakatifu. Maana sisi tumeitwa watakatifu kwa jina la Bwana. Kwa kumkiri Yesu Kristo tumefanywa watakatifu. Kwa kukubali Yesu kwa maisha yetu tumekuwa watakatifu. Kitu unahitaji ni kutunza utakatifu wako kwa kumwamini Bwana kila saa, ya kwamba wewe ni Bwana na wewe ni komanda wa maisha yangu. Bwana, ondoa hii, ondoa uongo, ondoa ulevi, ondoa mawazo mabaya, ondoa uchawi, ondoa mawazo, ondoa hii katika jina la Yesu. Tumetakasika, tumeoshwa, tumesafishwa, tumetakaswa kwa damu ya Yesu. Tunaitwa watoto wa Mungu, tunaitwa wateule. Sisi ni macho ya Mungu yanatuangalia kila saa. Mtumishi akasema, Bwana sema neno. Biblia inaambia tu Bwana aseme neno kwa maisha yako. Wacha tu Bwana aseme neno la amani wiki hii kwa maisha yako, kwa sababu ya imani kubwa. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kwamba katika Marko 11:22, nataka usome hapa. Hubiri na wako nyumbani. Yesu akajibu akasema, amini nani? Mungu. Maana nawaambia, mtawaambia mlima huu ng'oka na uende upandwe, na usikuwe na shaka katika moyoni mwako, itakuwa hivyo. Na akasema kwamba aminini yote ambayo mnayaomba ya kwamba mnayapokea. Amen. Hatari ya kutokuwa na imani kuu ni mashaka. Kweli venye naomba hivi kweli itakuwa. Pastor kabisa unaamini kweli itakuwa. Kabisa venye umeomba tu hivi ati hiyo ugonjwa kweli kabisa pastor, hiyo ugonjwa imeenda. Kabisa pastor mwenye anasema tu hivi kabisa maisha yangu ita vile yani venye umeomba tu hivyo. Hakuna nilikuwa na mama mwingine akaniambia, yani pastor hakuna kitu kingine unaweza nipaka. Nikamwambia mimi sipakangi watu kitu. Ati hivyo venye umeomba tu hivyo niende hivyo. Nikamwambia eh. Hakuwa iamini, hakuwa na mashaka. Bwana asifiwe.
Amini Mungu, usiamini items, amini Mungu. Na Yesu asema ukiamini Mungu na mwambie mlima huu ng'oka na uende, utaenda. Shida ni shaka. Hata venye pastor anasemanga hivi, inua message kuna mahali inaenda kweli. Wewe mwingine ananiambia na hiyo inua message kuna mahali inaenda, nikamuuliza kwani ilikuwa inaenda wapi? Kwani kuna mahali tunaenda? Si tuko tunaenda ama? Si tuko ndani ya Kristo tunaenda. Kwani ilikuwa tuende wapi tena? Na tuko tunaenda. Sasa wewe uko naenda na mtu anakuuliza kuna mahali inaenda. Sisi kuna mahali tunaenda na tunajua mahali tunaenda kwa jina la Yesu. Tunafuata Yesu, si ndio? Ama kuna mahali ingine tunaenda? Wewe mshauri, kuna mahali mwingine tunaenda? Si tuko kwa Yesu, tunaenda na Yesu. Kwani kuna mahali ingine? Si tunaamini kuna mahali tunaenda na tuko tunaenda na tunaendelea kuenda na tutaendelea kuenda mpaka tumuone Bwana. Mpaka siku mili yetu itachoka tumuone Bwana. Kwa hivyo amini Mungu. Na milima yote iko kwa maisha yako iambie iende kwa jina la Yesu. Na inapoenda amini kwamba imeenda. Bwana asifiwe. Mhubiri mmoja alienda Tanzania huko. Huko Tanzania huko watu hawachekangi na watu. Afadhali Kenya wanachekanga na watu kidogo. Sasa akaenda kwa mkutano akahubiri. Yesu anapo.